Ukiingia katika nyumba yoyote, tamka juu ya ufalme wa Mungu katika mahali pale. Kuna mtu alikuwa ananipigia simu mchana, "Mchungaji, mchungaji, mtoto wangu mkubwa alikuwa na tabia nzuri, ghafla amekuwa na tabia mbaya, sasa nataka kutuua wote ndani ya nyumba." Mtoto wake wa kwanza amehamia katika nyumba yao nzuri ya ghorofa moja kule Mbezi. Anasema mtoto wetu mchungaji amekuwa kama jambazi, alikuwa na tabia ya kuvuta bangi, sasa nahisi kama anavuta hata bangi, na juzi amemtisha babake kama nitakuua. Akasema kitu gani? Kauliza swali, nikamwambia ndugu zangu, mlipohamia kwenye nyumba yenu mlifika hatua mkaita watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuiweka wakfu nyumba? Akasema mchungaji, tulifanya sherehe lakini hatukuweka wakfu nyumba ambayo tumeingia. Nikamwambia tatizo limeanzia pale. Ngoja nikwambie, katika nyumba ambazo unaingia, hujui kile chumba ambacho unakiingia kilitumika na nani kabla hapo. Hujui kuna nini kimezikwa pale kwa ajili ya maagano ambayo huwezi kuelewa. Ndio maana kuna mtu anaingia kwenye nyumba hata kuja kulala hata siku moja, au toka ameingia kwenye nyumba ni misiba, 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 ni vurugu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo nyumba ya kujenga mwenyewe, iwe nyumba ya kupanga, iwe nyumba au ofisi ambayo unaingia, ofisi ambayo ni mpya kwenye maisha yako, au sehemu ambayo unaingia kwa mara ya kwanza, jitahidi kuweza kuweka upako kwa ajili ya ulinzi wa kimungu.